Karibu mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli ya Fresh Music, na nikukumbushe tu, hebu usiache kucomment, usiache kusubscribe, usiache kushare. Leo tumekuja na kitu kizuri sana. Leo bwana, nimekuja kuonesha namna gani biti ya Meja Kunta na Ibraah ya We Nani ilivyotengenezwa. Na biti hii bwana imetengenezwa ndani ya FL Studio, na mimi natumia FL Studio 2024. Na kama kawaida yangu bwana, ukiwa unahitaji effect, ukiwa unahitaji plug, ukiwa unahitaji hata hizi program za FL Studio, Studio One, Cubase, Logic na zingine zingine, usisite kutucheki kupitia 0693314017. Yes bwana, mimi nikukumbushe tu, iko ni kitu muhimu. Hebu tuisikie kidogo frame ya beat jinsi ilivyo, jinsi walivyofanya. Baada hapo nikuoneshe kitu kimoja baada ya kingine. Twende hapo. Naamini biti hii bwana unaifahamu na unajua namna gani ilivyokuwa mjini huko bwana. Mambo ni moto sana. Samahani sana pale kuna sauti kama iliingiliana. Yes, but tunaendelea na mambo yanakuwa good sana. Bwana, cha kwanza kabisa humu bwana zimepigwa, walitafuta kodi. Cha kwanza kabisa walipata kodi hii hapa, isikilize. Bwana, hiyo ndo kodi ambayo waliipata, na beat bwana ilipigwa katika spidi ya 108 kama umetazama hapa kwenye 108. Na kodi bwana, hii kodi waliipata, walipiga katika si plug nyingine bali ni Purity. Walikwenda katika strings wakachagua double tone hizi hapa ambayo yenyewe inakuja na tape chorus, melody string na thero. Sasa baada ya hapo, hiyo ni kodi. Baada ya hapo wakatafuta melody, yani melody walipiga vitu hivi hapa viwili. Sikiliza. Bwana, hiyo bwana ni mchanganyiko wa vitu viwili. Cha kwanza kabisa ni Nexus ambayo ni Get Pads ambayo ni TG Squares 4, na cha pili vyote vile vilipigwa katika nini moja, melody moja ni GMS. Zote hii bwana ni ya umu umu kwenye FL na ilipigwa DWTE preset hii hapo ambayo yenyewe ilileta ladha hivi. Yes, hivyo ndo mpaka hapo akawa wamepiga vitu vitatu. Ukisikiliza inakuwa hivi. Yes, baada hapo bwana wakaanza kupiga shakers. Walianza bwana na shakers ya DJ hii hapa, hii DJ Future SA 07 ambayo hii hapa wakaipanga hapa, ambayo yenyewe baada hapo ikaleta ladha hii hapa, kwa sababu yenyewe ni shakers ambayo ndani yake kuna kama vichuma fulani hivi vinyanga. Baada hapo wakapiga tena shakers nyingine tena, wakaongezea shakers nyingine hii hapa ya chini ambayo nayo ni DJ Future SA10. Sikilize. Ikaongeza ule uzito wa shakers na vitu vingine. Baada hapo wakapiga hiki hapa. Oya we, kama unasikia unaona ile ladha sasa inaanza kuja baada ya kupiga hizi snare ambazo zenyewe snare hapa zilipigwa zaidi ya moja. Nakumbuka snare zilipigwa kama tatu, pia zikachanganywa na shakers katika hizo hizo snare. Baada hapo akaongeza tena shakers nyingine DJ Future SA 27, hii namba 27 hii hapa. Isikilize yenyewe peke yake. Isikilize yenyewe peke yake, inalia hivi. Umesikia? Chiki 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 chiki, yani kama ladha fulani kama ya dancehall hivi ndani yake. Bwana, ukichanganya na vitu hivi ambavyo nimevielezea juu tunapata hiki hapa. Baada hapo tukapiga tena kitu hiki hapa. Hizi hapa ni shakers tulizipanga pamoja na survival, hizi zikapangwa hivyo zikaletwa ladha hii hapa. Unasikia? Pia tukaweka hiki hapa.
Ukiweka na vitu vyetu inakuwa hivi. Lakini wakasema haitoshi, hii beat bwana ibidi iwe katika hali ya utofauti, wakaongeza shakers nyingine, ambao shakers hii tunaijua ni ya Afrobeat bwana. Ni 110 African Shakers, maana nyingi inatumika kwenye Afrobeat hii hapa. Yes, kwa wageni wanaijua hii shakers inatumika sana. Unaona eh? Kwa hiyo baada ya hapo ikasikika hivi. Oya, oya we. Clap. Yes, na mambo yakawa moto. Baada hapo wakapiga kiki. Yaani kuna kiki ikapigwa, na kiki yenyewe ni hizi momo kiki ambazo ni za maana nyingi zinatumika katika piano. Ndio nikakwambia hii bwana, hii singeli ambayo yenyewe ina ladha ya piano ambayo imekuwa safi sana. Sikilize jinsi ilivyokuwa yenyewe, ilikuwa hivi. Chini yake wakaweka kikonga hiki hapa. Yaani walipiga kiasili kabisa. Yes, kwa pamoja tunaleta ladha hii hapa. Hivi bwana ndo biti ili la Meja Kunta na Ibraah pamoja na J Combat la We Ni Nani, jinsi ilivyopigwa ya singeli. Na nikukumbushe tu bwana, hii biti 90% imepigwa katika FL Studio. Inawezekana idea walitafutia kule katika DJs alikuwa anapiga, lakini wakaja wakaichonga kupitia huko direct. Na ndio maana umesikia beat imekuwa safi, imetulia, mziki umekuwa cool kabisa ambao unaleta vibe vizuri na ladha zote unazisikia. Bwana, mimi nikukumbushe tu usiache kusubscribe, usiache kushare, usiache kucomment wala kulike. Bwana, waalike wengine, waambie Fresh Music tunawaletea masomo bomba na tutorial mzuri. Bwana, kama kuna tutorial yoyote au kuna somo lolote unalihitaji sisi tulidondoshe, wewe bwana dondosha comment au tucheki kupitia 0693314017. Utapata plug yoyote unayoitaka, utapata project namna gani. Kuna mtu labda oh, okay, biti fulani bwana limefanywaje, au kwa Masava au biti gani limefanywaje, utatuambia unataka tukupe. Hata ukitaka hii project ambayo unaiona sasa hivi hii hapa, hii bwana, sisi tunakutumia na unatazama kwa undani, unatazama ilikuwaje kiundani zaidi. Ukitaka pia hivi vitu inakuwa poa. Bwana, mimi ni kushukuru bwana, nikwambie asante sana, shukrani kwa kufuatilia hii channel. Usichoke maana vitu vinakuja. Pia ukialika watu inakuwa bomba zaidi, maana sisi tunapata moto na tunapata moyo wa kufanya zaidi na zaidi. Asante sana, chao.